Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo biidhnillah darasa yetu itakuwa katika aya ya 70 katika aya ya 69, aya 69 katika surati Yasin, aya 69 katika surati Yasin. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama 'allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyundhira man kana hayya wa yahiqqa al-qawlu 'ala al-kafirin. Wama 'allamnahu ash-shi'ra, na hatukumfundisha mashairi. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si miongoni mwa washairi wala watunga mashairi wala waliofundishwa mashairi. Wama allamnahu ash-shi'ra, na hatukumfundisha mashairi. Wama yanbaghi lahu, na wala haiwi kwake, yani hayafanani na yeye mashairi, kwa sababu mashairi siku zote ni watu wa kuyumbayumba, watu wanaokwenda kimaslahi zaidi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, washu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa dhakaru Allaha kaseeran wantasaru min ba'di ma dhulimu. Na washairi wanaowafuata ni wale watu wapotevu, kwa sababu wao siku zote mashairi yao yana maudhu, ima ya kusifu pombe, ya kusifu wanawake, ya kumsifu mtu kwa maslahi. Huo ndio mfumo wa mashairi. Na ili ujue, ndio maana nasema alam tarannahum fi kulli wadin yahimun, je, uoni wao katika kila nyanja wanaogelea? Mara leo wazungumzia siasa, mara leo wamsifu mtu, mara leo wasifu pombe. Yani huo ndio mfumo wao. Sasa mtume hawezi kuwa katika mifumo hii. Wama yanbaghi lah, na wala haiwi kwake kuwa mtunga mashairi. In huwa illa dhikrun, haya kuwa haya anayoyasema na aliyofunzwa isipokuwa ni ukumbusho, ni mauidha, wa Qur'anun mubin, na Qur'ani inayobainisha kila kitu. Hivi ndivyo alivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama allamnahu ash-shi'r, qala Ibn Kathir, ay yani Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Anakusudia hapa kwamba ni bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma allamahu Allahu ash-shi'r, Mwenyezi Mungu hakumfundisha mashairi. Wama yanbaghi la, na haiwi kwake, ay wama yasluhu lahu. In huwa illa dhikrun, haya kuwa haya anayoyasema na haya aliyofunzwa, illa dhikrun, illa ni mauidha, ni ukumbusho, wa Qur'anun mubin, na Qur'ani inayobainisha kila kitu, iliyo wazi, iliyo dhahiri na inayobainisha kila kitu. Ay ma hadha alladhi allamnahu illa dhikrun wa Qur'anun mubin, ay bayyinun wadihun jaliyun liman ta'ammalahu wa tadabbara, kwa yule mwenye kuichunguza na kuizingatia. Liyunzira man kana hayya, ili awa amuonye yule aliye hai. Liyunzira man kana hayya, ili amuonye kwayo yule aliye hai, yani aonye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Kwa hii Qur'an, kwa huu ukumbusho, kila aliyekuwa hai ndiye ambaye anatakiwa apate maonyo haya, kwa maana ya kwamba ni mjumbe kwa kila kiumbe hai baada ya yeye kuja kwake, basi ujio wake ni wajibu kwake kuamini, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, liundhirakum bihi wa man balagh, ili nikuonyeni kwa hii Qur'ani na kila utakayemfikia ujumbe huu. Na kama vile vile anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman yakfur bihi min alahzabi fannaru maw'idu, na yote yule atakayekanusha hii Qur'ani katika makundi haya yaliyopo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi moto ndiyo mahali pake. Kwa hiyo asitoke mtu akatunga dini yake nyingine akisema mpaka leo bado afuata unaswara, au akaja mpaka leo afuata Uyahudi, huyo atakuwa amekuwa ni miongoni mwa waliopotea, kwa sababu hizi ni zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kumalizika kwa dunia. Ujio wa Isa hatokuja na jipya, atakuja chini ya hukumu hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana wakati atakapokuwa ameshuka katika Manara Baidha, mashariki mwa mji wa Damascus, atakapokuwa ameshuka na pakawa pamesimamisha swala ya alfajiri, akatangulizwa aseme hapana, imamu awe miongoni mwenu katika jeshi la Uislamu ambalo linasonga mbele katika kufungua miji zama hizo zijazo, wakati wa kushuka Isa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo nafasi yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liyundhira man kana hayya, ili aonye aliye hai, kila aliyekuwa hai apate maonyo haya. Ina maana aliyekwisha kufa basi amekwisha kufa. Sasa ukataka kuitumia Qur'ani wewe kumpa mauidha aliyekufa, umsomee aliyekufa, sijui unatumia kigezo gani? Uende kaburini ukaisome hii Yasini, maana inasomwa kaburini. Hakuna dalili ya kuthibitisha kusomwa kaburini au kusomwa kwa anayekufa, na hadithi inayosema iqra'u ala mautakum Yasin, hadithi hiyo si sahihi na ndio ambayo watu wameshikamana nayo. Wayahiqa alqawlu ala alkafirin, na ili lihakikike lithubutu kauli ya adhabu juu ya wale wenye kukufuru. Wayahiqa alqawlu ala alkafirin, na ili ihakikike kauli ya adhabu juu ya makafiri. Anasema Ibn Kathir, huwa rahmatun lilmu'minin wa hujjatun ala alkafirin, ni rehma kwa Waislamu na ni hoja juu ya makafiri, kwa sababu Waislamu ndiyo wanaofaidika na mauidha haya, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa walladhina kafaru fi adhanihim waqrun wa huwa alayhim ama. Kwa wale ambao wameamini, kwa wao ni uongofu na ni ponyo, ni dawa kwa wao, lakini kwa wale waliokufuru kwao itakuwa ni upofu, kwa sababu hawatofaidika nayo. Awalam yarau anna khalaqna lahum, awalam yarau, je, hawaoni hao wanadamu na hususwa wale ambao wanakufuru? Awalam yarau anna khalaqna lahum, ya kwamba sisi tumewaumbia wao. Awalam yarau anna khalaqna lahum, je, hawaoni ya kwamba sisi tumewaumbia wao? Mimma amilat aidina, katika vile vilivyofanya mikono yetu, yani tulivyoviumba sisi wenyewe kwa mikono yetu. Mimma amilat aidina, katika vile tulivyovifanya kwa mikono yetu. An'ama, wanyama. Ina maana je, hawaoni ya kwamba sisi tumewaumbia sisi wenyewe kwa mikono yetu hawa wanyama? Fahum laha malikun, basi wao wakawa wanawamiliki. Mtu anakuwa na ngamia, zizi la ngamia, uga wa ngamia, Au ng'ombe au mbuzi au kondoo, ni tajiri, lakini katika swala zima la ufugaji ni mfugaji. Sasa hivi anavyovifuga, je, kavitengeneza yeye, ambavyo vinampa yeye maslahi, vinampa yeye uchumi, anafaidika navyo. Hivi ni nani aliyevileta? Ndio maana Mwenyezi Mungu akawaambia, awalam yarau, je, hawaoni ya kwamba sisi tumewapa neema mbalimbali, anna khalaqna lahum, ya kwamba sisi tumewaumbia, mimma amilat aidina, katika vile vilivyofanya mikono yetu, an'ama, wanyama, yani tumewaumbia wanyama kwa mikono yetu. Fahum laha malikun, wakawa wao wanawamiliki. Wadhallalnaha, na tukawatiisha kwa wao, wakawa wanafanya wanavyotaka. Wadhallalnaha lahum, na tukawatiisha kwao, yani tukawatiishia hawa wanyama, wakawa wao wanafanya watakavyo. Mtoto mdogo aweza akaondoka na zizi la ng'ombe au na zizi la ngamia. Wakati ngamia mmoja tu akileta tabu au ng'ombe tu akileta tabu, watu walioko hapa wanaweza wakatafutana. Ng'ombe tu akaamua kuleta tabu, lakini unakuta mtoto anakwenda ndio anaenda kuwalisha, anapeleka malishoni ngamia, ng'ombe, mbuzi, zizi zima, na yeye anawafanya anavyotaka. Yote hiyo ni moja katika neema ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu, kuwatiishia wanyama. Faminha rakubuhum, wamo wanaowapanda, wa minha yakulun, na wamo wanaowala. Miongoni mwa wanyama wao wanaowapanda wakafaidika kwa kuwapanda, na wamo wanaowala, na wako wanaowapanda na kuwala, kama vile alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun. Wal an'ama khalaqaha lakum, na wanyama amekuumbieni, amewaumba kwa ajili yenu. Fiha dif'un, ndani yao kutokana na hao wanyama mnapata joto, yani mnapata vitu vya kukupeni joto wakati wa baridi. Mnatengeneza majacket kutokana na ngozi, mnatengeneza mapambo mengine mbalimbali kutokana na wanyama. Fiha dif'un wa manafi', na manfaa mbalimbali mnaoyapata. Wa minha taakulun, na miongoni mwao wamo mnaowala. Wa fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun. Kwa sahihi. Wa fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun, na mnapata huu na mnaona raha humo wakati mnapowarudisha kutoka malishoni jioni na mnapowatoa asubuhi kuwapeleka malishoni. Kwa wale ambao ni wafugaji, wakati wale wanyama wamerudi wameshiba, anaweza akasimama mtu kana tazama, ha? Yule ng'ombe pia akijikwaa anaona kama vile aumia, ajisikia raha. Na wakati asubuhi anawatoa kama anao ng'ombe wa kutosha, yule mfugaji sio anayekaa na ng'ombe, kuna mfugaji na anayekaa na ng'ombe. Kwa kigombe chako kimoja ukafikiri nini wewe akaa na ng'ombe. Kuna ambaye anafuga, mtu ana zizi. Kwa hiyo wanapokuja, wanapowatoa asubuhi anaona raha, na wanaporudi asubuhi jioni anaona raha wakati wameshiba. Ndio wanasema walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqi al-anfus. Na pia wanyama wanakubebeeni, wanakuchukulieni mizigo yenu, kuwafikishieni katika miji ambayo msingeliwezi kufika nyinyi wenyewe ila kwa tabu kubwa. Manake pale mna mzigo ubebe hapa, pengine unagunia utakalipeleke kutoka kijiji kwenda kijingine, uone kama ni kazi. Lakini kama una mnyama unatumbukiza kwenye wengine, unatia kwenye sogi au umetengeneza mkokoteni unabandika, wanyama wanaburuza wanapeleka. Zote hizo ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna rabbakum la raufur rahim, Hakika Mola wenu ni mpole na ni mwenye kuhurumieni sana, ni mwingi wa rehema kwenu nyinyi, lakini watu wenyewe sio. Wal khayla wal bighala litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Pia akakuumbieni alkhayl farasi, walbighal na nyumbu, walhamira na punda, na anakuumbie na akaumba msivyovijua. Wayakhluqu ma la ta'lamun, na anaumba msivyovijua pia akaviumba yeye, ambavyo akitokea mtu akigundua tu sisimizi ndo kamgundua, anasema mtaalamu ni profesa huyo, mgunduzi wa kwanza wa sisimizi ni mtaalamu. Je, yule aliyemuumba atakuwa ni profesa vipi? Ni zaidi ya hiyo nafasi unayoifikiria wewe. Kwa hizi zote ni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo amekuleteeni. Ndio maana akasema awalam yarau anna khalaqna lahum, ya kwamba sisi tumewaumba kwa ajili yao au tumewaumbia wao, mimma amilat aidina, katika vile vilivyofanya mikono yetu, an'ama, wanyama, fahum laha malikun, basi wakawa wao wanawamiliki, kila mmoja na wa kwake. Wadhallalnaha lahum, na tukawatiishia. Wadhallalnaha lahum, na tukawatiishia. Faminha rakubuhum wa minha yakulun, wamo wanaowala na wamo wanaowapanda, wako wanaotumia kwa kupanda na wako wanaotumia kwa kula. Zote hizo ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walahum fiha manafi'u wa masharibu afala yashkurun, na wanapata humo manfaa mbalimbali na vinywaji. Walahum fiha manafi'u, na wanapata humo manfaa mbalimbali kutokana na hao wanyama, wa masharibu, na vinywaji, kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa inna lakum fil an'ami la'ibra nusqikum mimma fi butunihi min bayni farthin wa damin labanan khalisan sa'ighan lisharibin. Wa inna lakum fil an'ami la'ibra, kwa hakika mnayo mazingatio makubwa sana katika hawa wanyama aliyokuumbieni Mwenyezi Mungu. Nusqikum mimma fi butunihi, tunakunywesheni vilivyomo matumboni mwao. Min baini farthin wa damin, kati ya choo na damu, labanan khalisa, maziwa safi, saighan lisharibin, mazuri kwa wanywao. Mnapata maziwa kutokana haya, na Mwenyezi Mungu kawaelezeni mpaka mfumo anaotoa maziwa, yote ni kwa manufaa yenu. Na kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa inna lakum fil an'ami la'ibra nusqikum mimma fi butuniha, nusqikum mimma fi butuniha wa lakum fiha manafi'u kathiratun wa minha ta'kulun wa 'alayha wa 'ala al-fulki tuhmalun. Na mnayo mazingatio makubwa katika hawa wanyama, tunakunywesheni vilivyomo matumboni mwao na mnapata manufaa mengi, na wamo miongoni mwao mnaowala, na juu yao na juu ya majahazi mnabebwa katika safari zenu. Yote haya ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afala yashkurun, ndio akasema afala yashkurun, je, hawashukuru? Hawamshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema hizi? Badala yule ambaye amewaumbia haya wakafaidika nayo, wanageuza ibada, wanaenda kuabudu ambaye hakufanya chochote. Ndio akasema afaman yakhluqu kaman la yakhluq, je, mnamfanya yule aliyeumba sawa na yule ambaye hakuumba? Mtu enda abudu jiwe, enda abudu mti, enda abudu mti, enda abudu mwanadamu mwenzake, enda abudu kaburi, badala ya yule aliyemuumba kaacha, kampa neema zote, alafu amkufuru, enda abudu mwingine. Ndio akasema afala yashkurun, je, hawashukuru? Na kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kushukuru neema zake ni kumwabudu na kumtii katika yale ambayo ameyaamrisha.
Anasema Ibn Kathir, afala yuwahiduna khaliqa dhalika wa musakhirahu wala yushrikuna bihi ghairahu. Je, hawampwekeshi yule aliyewaumba hawa na aliyefanya haya na akawatiisha na wakaacha kumshirikisha na mwingine yote katika viumbe vyake? Wattakhadhu min dunillahi aliha, na wakawafanya miungu badala ya Mwenyezi Mungu. Pamoja na yote wakafanya miungu mingine badala ya Mwenyezi Mungu. Jua neema zote hizi. La'allahum yunsarun, ili wao wapate kunusuriwa, wapate nusra, wapate msaada kupitia hao wanaodai kuwa ni waungu. Wamemwacha Mwenyezi Mungu wakaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, wakitaraji wapate nusra kutoka kwa hivyo wanavyoviabudu. Wattakhadhu min dunillah, na wakawafanya badala Mwenyezi Mungu aliha, miungu mingine. La'allahum yunsarun, ili wapate kunusuriwa, wapate msaada. Hawa ni wale washirikina. Mwenyezi Mungu anawaambia la yastati'una nasrahum, hawawezi kuwanusuru, hawawezi kuwasaidia, kwa sababu ni vitu visivyosema. Haya, sanamu litasaidia nini? Au jiwe litasaidia nini? Au ng'ombe au mnyama atasaidia nini? Mtu enda abudu ng'ombe amsaidie nini? Ndio maana Ibrahimu alayhi salatu wassalam akamwambia baba yake, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Kwa nini baba yangu mpendwa unaabudu visivyosikia wala visivyoona wala ambavyo haviwezi kukusaidia wewe chochote? Kwani unaabudu vitu hivi? Bali akaendelea kuambia watu wake pamoja na baba yake na watu wake, wakati anawakataza katika kuabudu, hal yasma'unakum idh tad'un au yanfa'unakum au yadhurrun. Je, hawa mnapoaabudu wanakusikieni mnapowaomba, au wanaweza kukuleteni manufaa au kukuondoleeni madhara au kukudhuruni? Wanaweza hivyo? Wakakiri kwamba hawawezi, isipokuwa qalu bal wajadna abaana kadhalika yafalun, tuliwakuta tu baba zetu wakiwa wanafanya hivi na sisi twafanya. Kwa hiyo baba yako kama alikuwa apiga maji na yeye asipiga maji, Baba yako kama alikuwa mlevi asema baba alikuwa analewa, kwa nimerithi nimenalewa. Ndio hivi, mtu harithi mabaya, harithi mema. Kama alikosea yeye, basi yeye alishakosea. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malu. Huo ni umma uliokushapita, wana yao walioyafanya na nyinyi mna yenu mnayofanya, wala nyinyi hamtoulizwa juu yale waliyofanya, wala wao hawatakuulizwa unayoyafanya wewe. Kila mmoja atakwenda ulizwa kwa yale aliyoyafanya. La'allahum yunsarun la yastati'una nasrahum, hawawezi kuwasaidia wala kuwanusuru. Ay la taqdiru al-alihatu ala nasri abidiha bal hiya adhafu min dhalika, hawawezi, hiyo miungu haiwezi kuwanusuru wale wanaoaabudu, kwa sababu hiyo ni dhaifu zaidi, wa aqallu wa adhallu wa ahqar, na ni dhalili na ni vitu visivyokuwa na thamani. Ndio maana Umar radhiyallahu anhu alipokuwa analibusu Hajar al-Aswad anasema, wallahi inni la a'lamu annaka hajar la tanfa' wala tadur walaula anni ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltu. Najua mimi sana wewe kuwa ni jiwe tu kama mawe mengine, huwezi kuleta manfaa wala huwezi kuleta madhara. Lau kama nisingemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anakubusu, na mimi nisingekubusu, lakini kwa sababu nilimuona Mtume akibusu, hii ni sehemu ya ibada, ninafanya hivi kama ibada ya Bwana Mtume aliyoipokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kama ni hivi tu, uwezekano wa kuweza kukubusu wewe jiwe, mimi hilo lisingewezekana. Kuonyesha ni vitu havina manufaa yoyote. Wahum lahum, wahum, na wao washirikina, lahum, kwa hayo masanamu hayo wanaoyaabudu, jundum muhdharun, ni askari wanaohudhurishwa kuwalinda. Wahum, na wao makafiri au washirikina wanaoabudu hiyo mizimu yao na masanamu yao, lahum, kwa hayo masanamu yao, jundun, ni majeshi, ni askari, muhdharun, wenye kuhudhurishwa kuwalinda. Ina maana wao ndio wanaoyalinda yale masanamu, sio masanamu ya wafae wao, wao ndio wanaoyafaa yale masanamu. Ndio maana Ibrahimu alayhi salatu wassalam alipokwenda yavunja, aliyabomoa. Faja'alahum judhadhan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un, la'allahum ilayhi yarji'un. Akayafanya vipande vipande, vunja vipande vipande, ili wao warejee, waone kwamba kumbe hawana chochote, hawezi kusaidia. Kama yeye mwenyewe kavunjwa vunjwa, kumbe hawezi kunisaidia chochote. Na ndio lengo la Ibrahim, awaonyeshe kwamba hivi havina manufaa, haviwezi kuondoa kuleteni madhara, wala haviwezi kuleteni manufaa, wala hivyo wenyewe haviwezi kujinusuru. Kwa hiyo wao walipokuja wakaja na moto mkali kabisa, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, faaqbalu ilayhi yazifun, wakamjia kwake upesi upesi kwa kumkemea, kwa sababu walimsikia ilikuwa akiyasema sema sana yale masanamu. Ndio maana alipoulizwa, man fa'ala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin, ni nani aliyefanyia haya masanamu yetu haya kuyavunja vunja? Kwa hakika mtuoni katika madhalimu wakubwa. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumemsikia kijana mmoja wakati Ibrahim bado ni kijana akiyataja taja sana haya, nadhani ni yeye. Fasalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, kijana anaitwa Ibrahim. Qalu fatu bihi ala a'yuni nas la'allahum yashhadun, hebu mleteni, akamatwe mara moja, aletwe mbele za watu, apitishwe hukumu mbele za watu. Kwa nini kavunja masanamu yetu? Sasa kumbe kama yana uwezo haya, kwa nini yamevunjwa vunjwa? Ndio maana alipoulizwa akaambiwa, anta fa'alta hadha bi alihatina Ibrahim, wewe ndio uliyafanya haya kwa miungu yetu Ibrahim? Sema hapana, sio mimi. Bal fa'alahu kabirum hadha fasalu in kanu yantiqun, huyu mkubwa wao ndiye aliyefanya haya. Hebu muulizeni kama wanasema. Kwa nini muulizeni ubana? Kwa nini kawavunja vunja wenzake? Muulizeni. Na kwa nini wamevunjwa vunjwa? Kwanza pale akili ya kibinadamu ya fitra ikarudi. Faqalu innakum antum dhalimun, kweli nyinyi mmedhulumu nafsi zenu, kweli mnaabudu kumbe vitu havisemi. Lakini baada hapo shaitani akaingia, thumma nukisu ala ruusi, wakageuzwa vichwa vyao vikawa vimepoteza mwelekeo, wakasema laqad alimta ma haulai yantiqu, wewe unajua kabisa kama hasemi. Wewe tuulize na maana hujui kama hasemi yani. Kama sasa kumbe kama hasemi, kwa nini mnauliza? Kwa hiyo hii ni kuthibitisha kwamba masanamu hayawezi kuwasaidia wao, bali wao ni askari wanaohudhurishwa kuyalinda hayo masanamu. Wahum lahum jundum muhdharun fala yahzunka qawluhum, zisikuhuzunishe kauli zao. Fala yahzunka qawluhum, zisikuhuzunishe kauli zao, maneno yao yasikuhuzunishe. Wakakwambia wewe ni mchawi, wakakwambia wewe ni mwenda wazimu. Asabnu Kathir, ay takdhibuhum laka wa kufruhum billah, kukukadhibisha wewe na kumkufuru Mwenyezi Mungu, usihuzunike juu ya hilo. Inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, kwa hakika sisi tunajua wanaoyaficha na wanaoyadhihirisha. Wewe usipate tabu kwa hilo, wewe fikisha ujumbe, yule anayetaka afuate na asiyetaka aache. Wewe itakuwa umekwisha fikisha ujumbe wako, usipate tabu, kwa sababu mtume ilikuwa anapata tabu, anaingia huruma na wale watu kuangamia, watapotea hawa, kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, Tasin Mim tilka ayatul kitabil mubin la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, huenda wewe ukaiangamiza nafsi yako kwa sababu wao hawaamini. Usipate tabu hiyo, kama anavyosema vile vile Allah subhanahu wa ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Taha, Hatukukuteremshia Qur'ani ili upate tabu, tumeiteremsha kwako ili iwe tadhkiratan, iwe ni ukumbusho na mauidha kwa yule anayemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, huenda wewe ukaiangamiza nafsi yako kwa masikitiko wasipoyaamini maneno haya. Usipate tabu hiyo, kazi yako wewe ni kufikisha tu. Sisi ndio tunajua, innama alayka albalaghu wa alaina alhisab, ni juu yako kufikisha na ni juu yetu sisi kuwa hisabu. Anasema Ibn Kathir, nahnu na'lamu jami'a ma hum fihi, sisi tunajua yote walionayo. Wasanajizihim wasfahum wa nu'amilahum ala dhalika yauma, na tutawalipa wao juu hayo yote siku ambayo yafqiduna min a'malihim jalilan wala haqiran wala saghira, amali zao watazikuta zote siku hiyo. Awalam yara al-insan, je, haoni mwanadamu? Awalam yara al-insan, je, haoni mwanadamu? Anna, ya kwamba sisi khalaqnahu, tumemuumba yeye, min nutfa, kutokana na tone la maji. Fa idha huwa khasimu mubin, mara amekuwa ni khasimu mkubwa wetu aliyedhahiri, yani amekuwa ni mpinzani mkubwa wetu sisi. Sisi ndiye tuliyemuumba, tena tumemuumba kutokana na tone la maji, na hii ni ile hatua ya tatu ambayo ndiyo inayoendelea mpaka leo, mpaka mwisho wa kiyama. Sasa mwanadamu hajiangalii mpaka akafanya kiburi, mpaka akawa hasimu yetu. Kitu gani kinamfanya afanye kiburi? Kitu gani kinamfanya akanushe? Hajui, haoni kwamba sisi tumemuumba kutokana na maji, kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, falyanzur al-insanu mimma khuliq, hebu na achunguze mwanadamu ameumbwa kutokana na kitu gani? Khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa kutokana na maji yanayotoka kwa kuruka. Yakhruju min baini sulbi wataraib, yanayotoka katika uti wa mgongo na mafupa ya kifua. Innahu ala raj'ihi laqadir, kwa hakika yeye juu ya kumrejesha ni mwenye uwezo wa kumfufua siku ya kiyama na uwezo. Innahu ala raj'ihi laqadir yauma tubla sarai, siku itakapodhihirishwa siri zote zitawekwa wazi bayana ndani ya daftari lake. Hakumbuki huyu mwanadamu haya? Na kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, alam nakhluqukum min ma'in mahin, je, hatukukuumbeni katika maji dhalili? Maji manii, uchafu dhalili, nani anayetaka? Lau mtu amtilia kwenye kikombe, mwambie bwana jamani, zitapigwa itavijana sasa, itakuwa hapatoshi, maana itakuwa umemdhalilisha. Ah, hii si ndio ile mbegu ya uzazi yako wewe, hii ndio asili yetu hii. Atakuelewa. Kwa hiyo ni maji dhalili, mambo ambayo maji ambayo mapuzi yasiyokuwa na thamani, ndiko tulikomuumba yeye mwanadamu mpaka atakabarivyo. Faj'alnahu fi qararin makin, tukayaweka katika mahali palipohifadhiwa vizuri katika mfuko wa uzazi. Thumma ja'alnahu fi qararin makin faqadarna fa ni'mal qadirun, kisha tukakadiria, ni wakadiaji bora tulioje sisi, tukakadiria namna ya kumfanya awe mwanamme awe mwanamke na mpaka kuzaliwa, sisi tukafanya, na ndio wakadiriaji bora tulioje. Hivyo ndivyo alivyokuwa mwanadamu. Wadharaba lana mathala, akatupigia mfano. Wanasiya khalqa, akasahau umbile lake la mwanzo. Wadharaba lana mathala, akatupigia mfano. Wanasiya khalqa, akasahau umbile lake la mwanzo, akasahau kwamba tulimuumba kutokana na maji, tulianza mchanga, kisha tukamtoa Adam, kisha tukachomoa ubavu mmoja, tukamtengeneza Bibi Hawa, kisha ikawa ni maingiliano ya mume na mke, wakaenea katika mfumo huo. Kaisahau hii.
Kwamba tumemtoa kuanzia mchanga katika hili tone la maji hili tulilolitoa likaingia katika mfuko wa uzazi. Fi dhulumatin thalath, katika viza vitatu. Giza la ule mfuko unaokaa mtoto, giza la mfuko wa uzazi, giza la tumbo. Viza vitatu tumemweka ndani, anapata hewa, anapata nini kwa mfumo aliotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu analigeuza lile tone la maji linakuwa kipande cha damu. Kisha kinageuka kipande cha damu siku 40 40, inageuka inakuwa kipande cha nyama. Kisha kipande cha nyama kinatolewa mifupa, kisha mifupa inavishwa nyama, kisha anakuja anatiwa roho, kwa sababu nyama ndizo zinazokuja na ngozi na sura, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya qul ya ayuhan nas in kuntum fi raibin min al-ba'th, ikiwa nyinyi mna mashaka na kufufuliwa, fa inna khalaqnakum min turab, sisi tumekuumbeni kutokana na mchanga, thumma min nutfa, kisha kutokana na tone la maji, thumma min alaqa, kisha kutokana na kipande cha damu, thumma min mudgha, kisha kipande cha nyama, mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, kilichoumbika na kisichoumbika, wa nuqirru fil arhami ma nasha, tunabakisha katika matumbo tutakavyo. Tunaweza tukakiporomosha asizaliwe, au tukasema hiki kibaki uzaliwe, na ndio umebaki wewe ukazaliwa. Mwenyezi Mungu kataka hivyo. Wa nuqirru fil arhami ma nasha thumma nukhrijukum tifla, kisha tunakutoweni hali ya kuwa ni mtoto. Thumma litablughu ashuddakum, kisha mfike balighe yenu. Thumma litakunu shuyukha, kisha muwe wazee na mvi, na inaelekea ni safari ya kwenda akhira, ni mbele kwa mbele, hakuna kurudi nyuma, kama tulivyoona waman nu'amirhu nunakisuhu fil khalq. Hivi ndivyo tulivyokuumbeni, na kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghatan fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul hakimin. Mwanadamu kamalizwa, wewe kwenye biology ndio hii shamba Mwenyezi Mungu shamaliza biology, wewe utamalizia malizia tu ukoona na michoro michoro tu, lakini Mwenyezi Mungu biology yako wewe kisha kumaliza, anakujua hivi ndivyo ulivyo, iliyobaki ni michoro tu, mtamaliza nyinyi wenyewe. Ndio akamuuliza wadharaba lana mathala, akatupigia mfano, wanasia khalqa, akasahau umbile lake la mwanzo. Qala, anasema kwa jeuri, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, ni nani huyo anaweza kuhuisha mifupa baada ya kusagika, baada ya kuchakafuka, baada ya kuoza? Nani huyo anaweza kuifanya hivi? Wanasema ni mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine wanasema ni Al-As ibn Wa'il, wengine wakasema ni Ubay ibn Khalaf. Lakini ala ayat hal akaja mmoja katika wao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mfupa uliosagika, anamwambia wewe Muhammad, tutakuchezea kelele. Yani huu mfupa huu ndio Mwenyezi Mungu atakuja urudisha tena tufufuliwe, alafu tuadhibiwe, alafu anausagasaga vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndio, utafufuliwa wewe na kisha utaingizwa motoni. Sio utafufuliwa tu, wewe utafufuliwa na utakwenda motoni, wala hakuna mjadala juu ya hiyo. Qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, ni nani huyo atakayeweza kuihuisha mifupa, kuirudisha tena mifupa, wa hiya ramim, na hali ya kuwa hiyo imekwisha oza, imekwisha chafuka, imekwisha sagika. Na hii si itikadi yao wao tu, si Makuraishi na makafiri wengine. Hii ni itikadi ya makafiri wote, hata wale wa zamani walikuwa hivyo hivyo. Waliokuwa zama za Nuhu maneno yao ni haya haya, waliokuja baada ya Nuhu akaja Hud, ikawa maneno yao ni haya haya, kama vile alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kukanusha kwao, wakasema haihata haihata lima tu'ad in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama nahnu bimab'uthin, kwamba huyu ni muongo tu, wanawadanganyeni.
Hayawi haya kuja kufufuliwa tena, tushakufa, tushakuwa mifupa iliyooza, itakuwaje? Aidha kunna idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira, kutakuwa kurudishwa ni kwenye hasara. Qul, sema uwaambie. Mwenyezi Mungu anawaambia Mtume Muhammad, mwambie huyo anasema hivyo, na kila anayehusika na kauli hiyo jibu lake litakuwa ni hilo hilo. Yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, atauhuisha yule ambaye aliumba kwa mara ya kwanza. Si haukuwepo mfupa, si ilikuwa ni maji tu, si ilikuwa ni mchanga tu, kisha yakawa maji, maji haya yakabadilika kipande cha damu, yakageuka kipande cha nyama. Haya, mifupa iko wapi? Kisha ikatokeza mifupa. Waijua huko ilikotokea mifupa wewe? Likatokea skeleton, eh? Skeleton likatokea. Ile skeleton wajua lilikotoka hiyo mifupa, ijua likotoka wewe. Haya, mbona washangaa kwamba itatoka wapi? Huyo aliitoa ataileta tena. Si anayo hazina, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa in min shay'in illa indana khazainu, hakuna chochote isipokuwa hazina yake tunayo sisi. Sasa hii mifupa ina shida gani? Sitatolewa mingine tu huko, kama ilivyotoka ile ikatoka mifupa kisha ikavishwa nyama, Mwenyezi Mungu hashindi kuileta tena hiyo. Wa huwa bikulli khalqin alim, na yeye kwa kila umbo ni mjuzi, hashindi na kuumba. Ndio maana imekuja katika hadithi, mtu mmoja alipokuwa amekaribia kufa akamwambia jamaa zake, nchomeni. Labda ni zama hizo za zamani. Alipochomwa kaungua kabisa, wakafanya kama vile wanafanya Wahindu, anachomwa alafu majivu yanakwenda kupulizwa, ina maana asiwepo kabisa. Mwenyezi Mungu akamfufua na akarudisha. Akamwambia, ulifanya kwa nini ulifanya? Sasa nilikuwa nakuogopa wewe. Sasa Mwenyezi Mungu akamsamehe. Lakini sio kafanya hivyo na wewe ukaona kama hiyo ni moja katika mambo tu ya kilimwengu aliyopita zamani. Tukasema kumbe ni hivyo naye nda zangu na hindo baada mchomeni na mimi. Kwa hiyo ukiliwa na samaki ukaungua na moto ukawa umbakia majivu, utarudishwa tena vile vile kama ilivyo ulivyo, utarudishwa tena vile vile. Sikishasema kama badana awwal khalqi nu'idu, kama tulivyoanza kuumba tutarudisha tena kwa mara nyingine. Wa huwa bikulli khalqin alim, na yeye kwa kila umbo, kwa kila viumbe, umbo lote yeye ni mjuzi juu ya hilo na wala halimshindi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwenye uweza. Alladhi ja'ala lakum minash-shajari al-akhdari nara, ambaye amekufanyieni kutokana na mti mbichi moto. Alladhi ja'ala lakum, ambaye amekufanyieni minashajari al-akhdar, kutokana na mti mbichi nara, moto, yani kakujalieni kuwasha moto kutokana na mti mbichi. Na hapa inatokea katika njia mbili, ni kwamba ule mti mbichi baadaye unakauka unakuwa kuni, mnapata moto mnapikia. Lakini pia mti mbichi, kuna mti ambao kabla ya kugunduliwa madini ya kibiriti, watu walikuwa wakiwasha kutumia hiyo miti fulani, anashika na sugua, unaripuka moto, mtu anaendelea kufanyia katika shughuli zao. Ndivyo zamani ilikuwa wakitumia kabla ya kugunduliwa kibriti. Sasa Mwenyezi Mungu aambie ni kwamba hiyo ni neema kwenu, kama vile alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, afara'aytumun nara allati turun a antum ansha'tum shajarataha am nahnu almunshi'un nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lilmuqwin. Je, mmeuona huo mti ambao afara'aytumun an-nara allati turun, je, mmeuona moto mnaowasha? Moto huo mnaowasha nyinyi mkautumia, mnaujua? A antum ansha'tum shajarataha, je, nyinyi ndiyo mlioumba mti wake uliowakuwashia moto? Am nahnu almunshi'un, au sisi ndiyo tulioumba? Nahnu ja'alnaha tadhkira, tumeufanya huo moto kuwa ni mauidha, ni ukumbusho wa moto wa akhira. Wa kutumia ule moto alafu tia kidole afu uone kitakuwaje, ule uchungu utakaosikia, alafu ulete fikra.
Hiyo jahannamu ikoje? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu afanya ule moto iwe ni kumbukumbu ya mwanadamu ya moto wa akhera. Huko akhera kwamba kuna moto mza, na huu umepunguzwa mara ngapi? Umetiwa kwenye bahari mara ngapi, ukapunguzwa ukapunguzwa hivi ulivyo. Mpaka wasawa akamwambia Bwana Mtume, basi huu peke yake watosha alikuwa adhibia, wala huo unaosema yeye Rabbi ya Bwana Mtume ni mkali zaidi. Huu watosha, huu wa duniani. Lakini huu sio. Huu ni kwa matumizi tu mnaotumia nyinyi, na hali yake ndio uko hivyo. Ukianza kuleta tabu, kilipuka sawa sawa, faya zikutane na watu wakutane kuuzima. Kwa hiyo mfanye mazingatio. Nahnu ja'alnaha tadhkiratan, tumeufanya iwe ni ukumbusho wa kuwakumbusha wanadamu na moto wa akhira. Wa mataan lilmuqwin, na matumizi kwa walimwengu, kwa wanadamu wanaosafiri na wanatumia nyumbani, iwe kwao tumeufanya. Kwa hiyo moto huu wa duniani tumeufanya kwa hekima mbili: moja, kwa matumizi yenu, lakini la pili kupata mazingatio kwa moto wa akhira. Ndio akasema hapa, alladhi ja'ala lakum minashajari al-akhdari nara, ambaye amekufanyieni kutokana na mti mbichi moto. Fa idha antum minhu tuqidun, mara mkawa nyinyi mnawasha kwa matumizi yenu mbalimbali, kupikia na mambo mengine yanayohitaji moto. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ard, je, hakuwa yule ambaye ameumba mbingu na ardhi, biqadirin, ni mwenye uweza, ala an yakhluqa mithlahum, kuumba mfano wao. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ard, je, hakuwa yule ambaye ameumba mbingu na ardhi, biqadirin, ni mwenye uweza, ala an yakhluqa mithlahum, kuwaumba mfano wao. Yani Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, na hali mbingu na ardhi ni miongoni mwa viumbe vikubwa, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, la khalqu samawati wal ard akbar min khalqi nnas walakin akthara nnas la ya'lamun. Kuumba kwa mbingu na ardhi hilo ni kubwa zaidi, na umbo lake ni kubwa zaidi kuliko kuwaumba wanadamu. Lakini wanadamu wengi hawajui. Sasa kama kuumba mbingu na ardhi kaviumba Mwenyezi Mungu kwa urahisi, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, awalam yarau anna khalaqna alam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Je, hawaoni ya kwamba Mwenyezi Mungu ambaye ameziumba mbingu na ardhi na hakuchoka, hakuona tabu kwa kuziumba hizo mbingu na ardhi, ni mwenye uweza juu ya kuwafufua wafu? Bala, ndiyo anaweza. Innahu ala kulli shay'in qadir, kwa hakika yeye ni mwenye uweza juu ya kila kitu. Sasa kama kaumba mbingu na ardhi hakuchoka wala hakupata tabu, je, kuumba kwa mwanadamu? Kuumba mwanadamu si rahisi tu, ni yepesi zaidi hilo. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ard, je, hakuwa yule ambaye ameziumba mbingu na ardhi, biqadirin, ni mwenye uweza, ni mwenye kuweza, ala an yakhluqa mithlahum, kuwaumba mfano wao. Yani Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwaumba kama wao. Bala, kwa nini? Anaweza kufanya hivyo, na ndio maana kafanya na atafanya tena kuwafufua. Wa huwa al-khallaqul alim, na yeye ndiye muumba na ndiye mjuzi. Yani yeye ndiye muumbaji mkuu na yeye vile vile ndiye mjuzi wa kila kitu, hakuna kinachomshinda ye Allah subhanahu wa ta'ala. Innama amruhu idha arada shay'a, kwa hakika amri yake anapokitaka kitu kwamba kifanyike. Innama amruhu, kwa hakika amri yake, idha arada shay'a, anapokitaka kitu, an yaqula lahu, ni kukiambia, kun fayakun, kuwa na kikawa papo hapo.
Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo lake akilitaka analiambia kuwa sasa hivi na sasa ile ile likawa. Kwa hiyo yeye hawezi kushindwa ni kuwafufua wanadamu kama alivyoweza kuwaumba, basi hatoshindwa kuweza kuwafufua kwa mara nyingine siku ya Kiyama. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay, basi ametakasika na ametukuka yule ambaye upo mkononi mwake ufalme wa kila kitu. Fasubhan, na basi ametukuka na ametakasika, alladhi, yule ambaye Mwenyezi Mungu, biyadihi malakutu kulli shay, upo mkononi mwake ufalme wa kila kitu, kila kitu yeye ndiye anayekimiliki. Wa ilaihi yurjaun, na kwake watarejeshwa viumbe wote, watarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya siku hiyo ya Kiyama, ili wakapate kuhesabiwa kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ametakata na lisilomfana na ametukuka yule ambaye upo mkononi mwake ufalme wa kila kitu. Kwa hiyo yeye kwa sababu ni mfalme wa kila kitu, yeye ndiye mwenye mamlaka wa kusema lolote liwe na likawa. Falmulku walmalakutu wahidun, kwa hiyo mulku na malakut ni maana moja katika lugha ya Kiarabu. Hapa tutakuwa tumemaliza Surat Yasin. Suratu As-Saffat ni miongoni mwa sura zilizoshuka Maka na ina aya 182 na maudhui yake inalenga vile vile katika masala mbalimbali yanayofungamana na tauhid kama sura iliyotangulia ya Surat Yasin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasaffati saffa, na apa kwa malaika wajipangao swafu swafu. Wasaffati saffa, na apa kwa malaika wajipangao swafu swafu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fuddilna ala nnasi bithalath, tumefadhilishwa sisi ummati Muhammad juu ya watu wote kwa mambo matatu. Sisi ummati Muhammad tumefadhilishwa juu ya umma zote kwa mambo matatu. Ju'ilat sufufuna kasufufi almalaika, zimefanywa safu zetu kama safu za malaika wanavyojipanga mbele ya Mola wao. Waju'ilat lana al-ardu kullaha masjida, na imefanywa kwa ardhi yote kuwa ni mahali pa kuswalia isipokuwa pale palipokuwa najisi. Waju'ila lana turabuha tahura idha lam najid alma, na imefanywa mchanga wake kuwa ni kitu cha kujitoharishia kwetu sisi kwa kutayamam ikiwa tutakosa maji. Na vile vile katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Bwana Mtume, ala tasufuna kama tasuffu almalaikatu inda rabbihim, je, hamjipangi safu safu wakati wa kuswali kama vile wanavyopanga malaika? Kwa maana mjipange vizuri. Qulna, tukasema, masahaba anasema qulna wa kaifa tasuffu almalaikatu inda rabbihim, malaika wanajipangaje safu zao mbele ya Mola wao? Qala sallallahu alaihi wasallam, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yutimmuna sufufa almutaqaddima, wanatimiza safu zile za mbele. Katika kuswali ile safu ya mbele inatimizwa kwanza na inazibwa zile nyufa pasiwe na mwanya. Sio mtu kaswali kama acheza mpira kwa upande namna hii, kama atakaocheza mziki, kama alivyofanya katika misikiti mingine. Mtu ukimsogezea mtu naye asogeza, akwambia leo nimemkomesha, na kweli jamani answali nimemkomesha ile. Kila kimsogeza namsogeza, kila kimsogeza, eti afanya ni mchezo. Unamuonyesha nani? Hii ni ibada, ni sehemu ya amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisali misikiti ya watu utacheka wewe mwenyewe huko ndani. Na yote ni kwamba hawajitambui. Anasema yutimuna sufufa almutaqaddima wa yatarasuna fi safi, wanashikamana katika safu bega na bega, Na mguu kwa mguu, panazibwa, hapana nafasi ya kupita pale. Na bahati mbaya, pamoja na yote hayo wanaofanya, lakini imamu akisimama pale amwaga lugha ya Kiarabu ndefu pale, istaqimu wa'tadilu watarasu sawu sufufa wasaddu alfuraj atimmu saf, asema tu yeye physically atakiwa ile mzee, nyosha mguu, utaki nenda nyuma au kaswali nyumbani kwako na mke wako, hivi ndio inatakiwa. Aya, imamu namna hiyo asimame imamu kuhakikisha safu zimekaa sasa. Ndivyo Mtume alikuwa anavyofanya. Sasa haitosheke tu kwa imamu kusema, kwa imamu ni misikiti anasema, sio kama semi kabla hajasema swala, anasema istaqimu wa'tadilu, waambie Kiswahili wasikie. So ambie Kiarabu, mtu atoka Digo anajua Kiarabu, mwambie Kiswahili asikie. E bane, simama sawa sawa, mguu na mguu nyoshane, bega na bega, msiache mwanya, uambie hivyo. Na hebu sogea, weka mguu vizuri. Hivi. Baadaye sio kama hamna kwenye vitabu yako hivyo, na shekhe asimama tena hivyo istaqimu, sio kawaelekea kawapa mgongo, istaqimu watalafu kawapa mgongo, hawaelewi. Kwa hiyo hivyo ndivyo wanavyopanga safu malaika, na ndivyo walivyohimiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaapa kwa malaika, na kama nilivyosema Mwenyezi Mungu ana haki ya kuapa kwa chochote anachokitaka katika vile alivyoviumba au katika sifa zake. Fazajirati zajra, na kwa malaika wanaokataza kukataza. Fazajirat, na malaika, na hapa kwa malaika wanaokemea, wanaokataza kukataza, yani wanaokataza mabaya kwa kuteremsha ile Qur'an. Fattaliyati dhikra, na naapa kwa malaika wale wasomao ukumbusho. Fattaliyati dhikra, na naapa kwa malaika wale wasomao ukumbusho, yani wasomao mauidha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fazajirati zajra, ay ma zajara Allahu Ta'ala anhu fil Qur'an, yale yaliyokatazwa katika Qur'an, za malaika ndio walioleta yale kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fattaliyati dhikra, anasema Sudi kama ilivyonukuliwa na Ibn Kathir, almalaikatu yajiuna bilkitabi walqur'ani min indillahi ila nnas, malaika wanakuja na kitabu na Qur'ani kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuwaletea watu. Ndio maana akawapia akasema fattaliyati dhikra. Inna ilahakum lawahid, hakika Mola wenu ni mmoja. Inna ilahakum, hakika Mola wenu anastahiki kuabudiwa, la wahid, ni mmoja, yani peke yake Mwenyezi Mungu ndiye anastahiki kuabudiwa na wale msiabudu mwingine. Na hii ndiyo jawabu kasam, yani ndicho kilichoapiwa. Sema hadha huwa almuqsamu alayhi, ndicho kilichoapiwa, annahu ta'ala la ilaha illa huwa rabbus samawati wal ardh, ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye, Bwana wa mbingu na ardhi. Inna ilahakum lawahid, kwa hakika mola wenu ni mmoja, rabbus samawati wal ardh, Bwana wa mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo humo, vilivyomo viumbe vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi, vyote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Wa rabbul mashariq, na Bwana wa mashariki zote, yani mashariki na magharibi. Anakusudia mashariki linapotoka au linapochomoza jua wakati wa kusi na wakati wa kaskazi, na linapotua wakati wa kusi na wakati wa kaskazi. Ndio maana akataja rabbul mashariqi wal magharib. Wa rabbul mashariq, na Bwana wa mashariki, kama alivyosema fala uqsimu birabbil mashariq wal magharib, na kama alivyosema rabbul mashriqaini wa rabbul magharibaini, Bwana wa mashariki mbili na magharibi mbili, yani fi shitai wasaifi lishamsi wal qamar, yani kwa kuchomoza jua na kutua kwa jua wakati wa kusi na kaskazi, linachomoza kwa sehemu tofauti katika hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatin al-kawakib, hakika sisi tumeipamba mbingu iliyopo karibu na dunia kwa pambo la nyota. Inna zayyana as-samaa ad-dunya, hakika sisi tumeipamba mbingu iliyopo karibu na dunia hii tunayoiona, bizinatin al-kawakib, kwa pambo la nyota. Kwa hiyo moja, hizi nyota kwenye mbingu ni pambo aliloliweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kazi yake ya kwanza. Wa hifdhan, na kwa kulinda, min kulli shaytanin marid, na kila shetani aliyeasi. Hii ni kazi ya pili ya nyota, ya kuwashughulikia wale majini wanaopanda kwa ajili ya kutaka habari za mbinguni ili washuke nazo katika ardhi. Na ilikuwa kabla ya ujio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ilikuwa ni kawaida yao, walikuwa wanakwenda mpaka wanapata sehemu ya kukaa na wanasikiliza anayohukumiwa, na wao wanapata mawili matatu, kisha wanashuka nayo wanakuja kuyatia katika vichwa vya makuhani. Inaonekana kuhani bwana ramli yake inaona, kumbe kachomekewa moja na anaingizwa na uongo 99. Hivi ndivyo wanavyofanya katika njia ya kuwatumia, kwa sababu siku zote kuhani anashirikiana kwa namna moja au nyingine na shetani au jini, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam', tulikuwa tunakaa mahali pa kusikiliza. Faman yastami alana yajid lahu shihaban rasada, lakini yule ambaye atajaribu kusikiliza hivi sasa kitamkuta yeye kimondo kinachomngojea, kinachomlindilia ili kumuunguza. Na hii ni baada ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakawa hayo yote yamezibwa kama tulivyoelezea mara nyingi sana katika aya mbalimbali katika surati al-Jinn na katika surati Al-Ahqaf. Tukio hilo limeelezewa na kama bado tutakutana nalo huko mbele. Inna zayyana as-samaa ad-dunya, hakika sisi tumeipamba mbingu iliyopo karibu na dunia, bizinatinil kawakib, kwa pambo la nyota, wa hifdhan, na kulinda, min kulli shaytani mari, na shetani aliyeasi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih waja'alnaha rujuman lishayatin, na tukafanya kuwa ni vimondo vya kuwachoma mashetani. Wa atadna lahum adhab as-sa'ir, na tumewaandalia adhabu ya moto siku ya kiyama kwa wale ambao watakufa hali ya kuwa ni makafiri, kwa sababu nao wako makafiri na wako Waislamu, kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun. La yasma'una ila almala'i al'a'la, wasiweze kusikiliza yanayosemwa na viumbe watukufu. La yasma'una ila almala'i al'a'la, wasiweze kusikiliza yanayosemwa na viumbe watukufu malaika. Baada ya kupitishwa hukumu wanafadhaika, kisha wakishatulia madha qala rabbukum qalu alhaqa wa huwa alaliyyul kabir, sema amesema kweli. Kwa hiyo wananukuu kwamba imepitishwa hukumu hii hukumu hii, na wao wanadokoa kwa sababu wana uwezo mkubwa, wanafika mpaka wanaigusa mbingu, wanajua wenyewe vyombo wanavyotumia. Wewe kama tutumia Apollo tanuani ufiki mbinguni. Mwanadamu sio rahisi, aliyeweza kufika hivyo na uwezo huo peke yake akiwa hai peke yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye aliyekuwa na uwezo huo peke yake aliyeweza kupanda huko. Hakuna mwanadamu atafika katika daraja hiyo. Hata Isa hajafika huko juu, kapanda lakini hajafika mbingu ya saba. Yeye kafika mpaka mbingu ya saba, mpaka kavuka, mpaka kwenda kwenye arshi. Hayo yote kayafanya ndani ya usiku mmoja. Wewe watengeza Apollo miaka upande huko, wenda itafuta sayari nyingine, sio kaguse mbinguni ufiki. Huo ni uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao wanaweza kufika. Mfumo wao ni tofauti na wanadamu na uwezo wao ni mkubwa kuliko wanadamu. Hivi ndivyo Allah mwenyewe alivyoomba na anajua hivyo alivyoomba, kwa sababu wewe mwanadamu huwezi kumuona jini katika mfumo wake aliyoomba, huwezi. Wayuqdhafuna min kulli janib, na wanapigwa na kufukuzwa kila upande.
Yani kila anapojaribu kupanda usikiliza vimondo vile, unaona kama nyota inaanguka ile, kile ni kimondo, ni moto ule unakwenda kumchoma. Na wao sasa hivi wanachokifanya wanakwenda kama vile wanaungana hivi kama vile nyororo juu. Kwa hiyo yule wa juu kabisa kichoboa tu anamrushia chini, huyu naye anamrushia mpaka inafika chini, ili mradi awasikii wachomwe, lakini lazima nao wapate habari, kwa sababu ni moja katika maslahi yao. Wayukdhafuna, na wanapigwa, wanashambuliwa, ayurmauna, wayukdhafuna ayurmuna, wanapigwa min kulli janib, kila upande, ay min kulli jihatin yaksuduna samaa minha, katika kila upande wanakusudia kufika mbinguni, wanapigwa katika hilo. Duhuran, hali ya kufukuzwa huku na huku na kupigwa, ay rajman yadahiruna bihi wayuzjaruna wayumnauna min alwusuli ila dhalika wayurjamun. Duhuran, hali ya kufukuzwa huku na huku na kupigwa kila upande. Walahum adhabun wasib, na itawafika wao adhabu idumue. Walahum, na itawafika wao siku ya kiyama adhabun wasib, adhabu ya kudumu, adhabu ya moto kwa wale ambao watakufa hali ya kuwa ni makafiri. Illa man khatifa alkhatfa, isipokuwa yule atakayenyakua kitu kidogo. Illa man khatifa alkhatfa, isipokuwa yule atakayenyakua kitu kidogo. Ina maana akapata habari akanyakua akamrushia mwenzake upesi upesi. Fa atba'ahu shihabun thaqib, kikamfuata yeye kijinga au kimwenje, thaqib, king'aracho. Ina maana katoka kile kimondo au kimwenje au kijinga king'aracho kwenda kumchoma. Mara nyingine kabla hajamfikisha mwenzake kinamchoma, lakini mara nyingine anapata wasaa akamrushia mwenzake. Kwa hiyo akapata sehemu kidogo. Illa man khatifa alkhatfa, isipokuwa yule atakayenyakua kitu kidogo. Fa atba'ahu shihabun thaqib, kikamfata yeye kimwenje au kimondo au kijinga king'aracho. Nasema Ibn Kathir, illa man iktatafa min ash-shayatin khalfa wa hiya al-kalima, ila yule atakayenyakua kitu kidogo, nayo ni lile neno, yasmauha min as-samaa, analolisikia kutoka mbinguni, fayulqiha, akalirusha ila alladhi tahta, kwa yule ambaye yuko chini yake, wayulqiha al-akharu ila alladhi tahta, na yule mwingine akamrushia mwenzake ambaye yuko chini yake. Farubama atrakahu shihab, mara nyingine kinamfikia yeye kile kimondo, kabla an yulqiha, kabla ya kulirusha lile neno. Warubama alqaha biqadri llahi ta'ala, na mara nyingine huwa akakadiria Mwenyezi Mungu katakalifike huko chini. Kabla an yatiyahu shihab fayuhriquhu, kikamchoma. Fayadhhabu biha al-akhar, anakwenda naye mwingine, ila alkahin, kwenda kwa kuhani, kama zilivyokuja hadithi mbalimbali katika sehemu nyingine. Hadha wabillahi at-tawfiq, wassalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.